E bwana, ni Victor Osimhen dhidi ya Ibrahim Abdullah Bacca. Magazeti yanazungumza sana, headline, vichwa vya habari vimemwagika huko, na ni kweli Victor Osimhen kupitia vyombo vya habari huko Nigeria amezungumza na kukubali tu kwamba inawezekana ukificha madhaifu yatakuja kukumbua ipo siku. Yeye imebidi akili wazi kabisa juu ya kiwango bora ambacho amekionyesha Ibrahim Abdullah Bacca kwamba ni exceptional performance, lakini pia ni performance ya ubora wa hali ya juu mno kwa maana ya namna ambavyo amecheza. Yes, ni mara yake ya kwanza anakili, ni mara yake ya kwanza kucheza na Ibrahim Abdullah Bacca, lakini ni ngumu sana kuweza kumfahamu Ibrahim Abdullah Bacca. Kwa siku moja ameelewa Ibrahim Bacca ni nani. Of course Victor Osimhen kwanza kinachombebaga ni moja kati ya wachezaji ambao wana juhudi, wana nguvu. Kuna kipindi paka walianza kumuhisi labda pengine anatumia dope, yale madawa ya kutumia nguvu, ana mbavu, anaweka mwili na nini, lakini Ibrahim Abdullah Bacca ni sergeant. Kwanza watu wamesahau hicho kitu. Yule jamaa ni sergeant level ya polisi ambaye level ya jeshi la ulinzi huko Zanzibar ambalo linakuwa ni kakamavu. Kwa hiyo na alitoka kwenye koplo kuwa kwenye sergeant kwa sababu tayari kiwango chake kimeshakuwa. So watu wanajisahau kutokea hapo, na kama watu wanajisahau kutokea hapo, wanadhani au wanajua kwamba Ibrahim Abdullah Bacca ni mzembe mzembe, kumbe ni mtu ambaye kiwango chake ni kizuri, lakini pia ana nguvu. So Victor Osimhen anasema kwamba kuna kitu ambacho watu hawakielewi. Watu wanaweza kanilaumu kwamba sijapata on target na nini, lakini kucheza na mtu ambaye yuko physically fit, yani kuanzia upper side mpaka low side ni vigumu sana. Yani kucheza na mchezaji ambaye juu anaruka, chini anacheza wapi, yuko vizuri kuanzia kuruka mipira ya kichwa, miguuni na kukaba ni vigumu sana, na alafu mtu huyo ni mwepesi kukumaki, ni vigumu. Kwa hiyo Ibrahim Abdullah Bacca ni mchezaji ambaye ameweza kunipa challenge kwa sababu mimi ni mchezaji ambaye mara nyingi nategemea kulishwa mipira, lakini pia natumia physical work, natumia kazi za nguvu kuweza kuchukua mpira, kupokonya na kwenda nao. Kwa hiyo imekuwa ngumu kwa sababu tayari nikutana na mchezaji ambaye yuko fit, lakini pia ni mchezaji ambaye anajituma na ana discipline. Ukija kuangalia katika mechi, mchezo wote Ibrahim Abdullah Bacca hajacheza madhambi, hajamchezea madhambi Victor Osimhen, lakini ukija kuangalia Osimhen mara nyingi sana amekuwa akikamatwa kwenye mitego ya kuotea. Mara nyingi sana Victor Osimhen amekuwa yeye ndio akicheza foul kwa sababu Ibrahim Abdullah Bacca amecheza na alama za nyakati, akili mingi na performance imekuwa ya kiwango cha juu mno. Kwa hiyo Victor Osimhen anasema kwamba klabu ya Young Africans imepata beki ambaye anaweza kuwatambulisha paka ulimwenguni kama wataongeza juhudi ya upambanaji, kwa sababu tayari ameshaonesha ni kwa namna gani mchezaji ukitaja mastriker hatari AFCON, Victor Osimhen hutoacha kumtaja, yani hutoacha kumtaja Victor Osimhen kwa sababu ni striker ambaye anatajwa zaidi na midomoni mwa watu, lakini pia hata kundi ambalo alikuwepo miongoni mwa timu ambayo ilikuwa inatajwa zaidi ni Nigeria. Kwa hiyo Victor Osimhen ni moja kati ya watu ambao wamejitofautisha kiwango bora, nguvu, juhudi, tunasema jitihada na upambanaji ni tofauti kabisa na timu zingine. Kwa hiyo alichokifanya Osimhen ni moja kati ya vitu ambavyo vimeonyesha ukubwa na ubora wa hali ya juu mno. Kwa hiyo Bacca